Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Suratul Fil. Suratul Fil ni sura ya 105 ikiwa na jumla ya aya 5. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bil ashabil fil. Hujaona namna alivyofanya Mola wako kuwafanyia mabwana wa ndovu? Mabwana wa ndovu hawa ni watu waliokuwepo wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa ndio viongozi wa ibada za ukafiri. Na kutokana na uongozi wao huo walikuwa wanapingana na ibada za Mtume Ibrahim alayhi salam. Na waliposikia kwamba kuna Muhammad kazaliwa, atazaliwa Muhammad ambaye huyo atakuja kuimarisha dini ya Ibrahim, wakawa wanatafuta kila mbinu kulikwamisha tokeo hile lisije likatokea. Hivyo ndio akafuga ndovu huyo kwenda kuibomoa Al-Kaaba ambayo ni makao makuu ya ibada ya Nabii Ibrahim, ibada ya Kiislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema, alam tara, hujaona kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, namna alivyofanya Mola wako kuwafanyia mabwana wa ndovu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, si aliyofanya vituko vyao vikawa ni hasara. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akatuma kwao ndege waliokwenda kwa makundi. Tarmihim, wakawa wanawapiga wanarembea kwa mawe. Bihijaratin min sijil, kwa mawe ya kupika, mawe ya kuchoma kwa moto. Wajalahum ka'asfin ma'kul, akawafanya wakawa kama sufi iliyo kama mapepe yaliyoliwa na ndege. Wajalahum ka'asfin ma'kul, akawafanya Mwenyezi Mungu watu hao waliojizatiti kwenda kuibomoa Kaaba wakageuka kama mapepe yaliyoliwa na ndege. Sadaqallahu alazim.